Nakukaribisha sana msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya 11 ya simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena msimu wa 4. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 10, ni pale ambapo maswali kwa niliomba mfikaje hapo ulipo sasa, hebu nielekeze. Kumbuka hapa ilikuwa ni wakati ambapo bwana Dr. Mago Mago alikuwa anamuuliza George Peter Mazinge kuhusiana na swala zima la utoaji. Na nilipopita kana mwambia kwamba kutoa ni tabia kama tabia zingine ambazo anazo mwanadamu. Kutoa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu yoyote yule ambaye anatambua pumzi hapa hatulipii, tumepewa bure. Sio lazima ukatoe kwenye nyumba za ibada, wape watu wenye uhitaji. Popote ukimwona mtu ana uhitaji na mkono wako unaweza kuweka chochote kile, weka. Utajikuta roho yako ya utoaji inazidi kufufuka na inakuwa taratibu. Kadri unavyozidi kutoa ndivyo unavyokuwa unabarikiwa. Na haya yalikuwa ni maongezi kati ya George Peter Mazinge na rafiki yake wa siku nyingi ambaye ni Dr. Magomago. Walizungumza haya wakiwa kwenye hospitali ya taifa hilo. George alipokuwa ameenda kulipa milioni 180 za madeni ya matibabu ya watu ambao walishafariki na miili yao kuzuiwa kuchukuliwa na ndugu zao kwa sababu ya madeni hayo. Maongezi yalikatizwa na simu ya George iliyokuwa inaita. Alitoa na kutazama namba iliyokuwa anapiga. Alimwomba Dr. Magomago kuongea na simu pembeni kidogo. Rafiki yake alikuwa ametoa ruksa kwa moyo mmoja. George akapokea simu akiwa anapiga hatua za haraka. Taarifa alizokuwa amepokea kwenye simu hiyo zilimfanya kudondosha simu yake. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi nitakujuza. Lakini nakukumbusha tu kwamba mtunzi wa simulizi ni George Daktari SR au ukipenda mwite George Mwakalinga. Ikiwa ni simulizi nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaelekea mwishoni, sehemu ya 12 itakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi. Lakini kabla tujafika mwisho na kujuza juu ya simulizi mpya kabisa ambayo tutaianza ya upelelezi na mapigano inayoitwa The Football, au sio bana? Yaani mpira wa miguu. Kabla tujaendelea na sehemu hapa ya 11 ya simulizi Nihukumiwe Tena, nikupe dondoo kidogo ya simulizi mpya utakayoianza kwa ufupi tu ili kujua nini ambacho tunakutana nacho katika simulizi hiyo tamu iitwayo The Football, yani mpira wa miguu uliotungwa na mtaalamu wa simulizi za kipelelezi Bwana Patrick CK, na itasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hiyo bwana ya The Football inaanzia wakati msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa unawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Dr. Vivian Sebastian Matope, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akashuka garini akiwa amevalia suti ya rangi nyeupe iliyokuwa imempendeza vilivyo. Kichwani hakuwa amebadili mtindo wake wa nywele. Dr. Vivian hakupenda sana kuweka madoido katika nywele zake. Alipenda kuzipunguza na kuzifanya fupi. Alikuwa na mwili mwembamba wastani na kumfanya awe ni moja kati ya marais wanawake wazuri zaidi duniani. Akiwa katika ulinzi mkali, Dr. Vivian alikuwa ameanza kuelekea ndegeni huku akiwa anasalimiana na kuagana na baadhi ya viongozi waliofika pale uwanjani kumwaga. Alipomaliza kuagana na viongozi mbalimbali, alimuita pembeni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ndugu George Mzabwa. George, umefikia wapi kuhusu lile swala? Kuna chochote ambacho umekipata mpaka leo? Akauliza Dr. Vivian. Madam President, lile swala bado ni gumu sana, lakini tunaendelea kulifanyia kazi. Mpaka sasa bado hatujaweza kufikia hatua ya kuweza kuridhisha, na ndio maana umeona kabisa kwamba nimekuwa niko kimya, sijafika kwako kabisa kukupa mrejesho wote ule. Akasema George. Dr. Vivian akamtazama akatabasamu na kusema, nitakaporejea nataka nikute tayari kuna hatua ambayo imekwisha pigwa, ama sivyo nitakuondoa katika nafasi hiyo na kuwapa wengine wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa kasi kama ambavyo ninavyotaka. Sioni sababu ya kukwamisha katika kushughulikia swala hili wakati kila kitu unacho. Naomba lifanyie kazi hilo nilokuambia, na nitakaporejea nikute aidha ripoti ya hili swala au barua ya kuachia ngazi au nikuondoe mwenyewe katika nafasi hiyo. Tumeelewana George? Akauliza Dr. Vivian. Nimekuelewa Madam President, akajibu George. Good, akasema Vivian na kupanda ngazi kuingia ndegeni. Alipofika katika mlango wa ndege aligeuka na kuwapungia mkono watu ambao walikuwa wamekuja kumwaga, halafu akaingia ndegeni. Hivyo ndivyo msikilizaji, simulizi yetu tunavyoanza ya The Football. Ni jambo gani hilo ambalo bwana George, ila huyu sio George Peter Mazinge? Maana anajua kama angekuwa George Peter Mazinge lisongesha nimaliza muda mrefu sana. Huyu ni George Mzabwa. George Mzabwa ni nani? Ni kiongozi mkuu wa usalama wa taifa katika nchi ya Tanzania, na ameambiwa kwamba anaporudi huyo rais mwenyewe, yani Madam Vivian Sebastian Matope, akute barua ya kuacha kazi ama akute ripoti, ama sivyo basi amtoe mwenyewe katika hiyo ngazi.
Ni kazi gani alikuwa amepewa? Basi tutajua mengi ndani ya simulizi The Football. Ni simulizi ya kipelelezi kali kweli kweli, na tutakuwa na machepele kweli kweli, bibi wa kuitwa Vivian Sebastian Matope ambaye ndo rais wa hiyo nchi. Tutakuwa na mengi sana kujua huko ndani. Usikose, ni ndani ya S Mix Up na ipata soon as possible mara baada ya kukamilika kwa simulizi ya Nihukumiwe Tena. Tutaanza kuandaliwa The Football iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK. Huyo ndo mtunzi wa simulizi ya Mpango wa Siri kama naikumbuka, ndo alitunga simulizi ya Skendo, simulizi kali sana. Akatunga Kifo na Maisha ya Merani Chuma, akaja kutunga simulizi inayokwenda kwa jina la Peniela. Natumai tumeenjoy sana katika hizo simulizi. Sasa tutakuwa na simulizi za Football, au sio bwana? Upande wa pili kule katunga simulizi inaitwa Mwamba ambayo inaendelea mpaka sasa hivi kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini pia akatunga simulizi ya Mpango Maalum, akatunga simulizi ya Queen Monica na simulizi nyingine nyingi sana ambazo tunatumai umeenjoy sana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Sasa kwa sasa hivi tutakuja na simulizi za Football kujua nini alikuwa amekiandika katika simulizi hii tamu kweli kweli. Tubaki na Nihukumiwe Tena katika sehemu ya 11 kujua nini hasa kilijiri katika simulizi hii tamu ambayo inaelekea mwishoni mwa simulizi ya Nihukumiwe Tena. George alipewa taarifa ya kutokea mlipuko wa bomu kwenye hoteli ambayo alipanga kusaini vitabu vya wasomaji wake. Pia alipewa taarifa nyingine ambayo ilimshtua kabisa moyo wake. Genesis na Texo haonekani kwenye mfumo wa ulinzi. Vifaa vyao vya kutupa mawasiliano vinaonekana kuzima. Sauti ya Gonza ilisikia kwenye simu na kumpa mshtuko George ambaye hakuamini kama kile alichokuwa anakisikia msemaji alikuwa anamaanisha. Umejaribu kutafuta vizuri? Ndio, tumejaribu. Texo amepotea toka wakati Genesis amepotea jioni. Simu ya George ilianguka na kumshtua sana Dr. Mago ambaye alikuja haraka sana kwa mtu huyo. Alifika na kuokota simu hiyo na kumrejeshea rafiki yake. Vipi, kuna nini tena? Dr. Mago akauliza huku akiwa anafutafuta simu ya mtu huyo. George alikuwa kama amepigwa na bumbuazi. Alibaki akiwa ameshangaa kwa dakika kadhaa hivi kisha akawa ameshtuliwa baada ya Dr. Mago kumgusa begani. Kuna nini? Nimepewa taarifa kuna binti nilimpa mimba, sasa naambiwa amezaa watoto mapacha watatu. George alidanganya kwa Dr. Mago ambaye alitabasamu kusikia taarifa hizo. Sio mchezo, uzeeni huku ndo nakuja kupata watoto wengi wengi namna hii jamani. George aliamua kucheka ili kumuaminisha Dr. Mago alichokuwa amekizungumza kilikuwa ni cha kweli. Kama unazidi kuwa na familia kubwa namna hii, basi nadhani kwamba ni wakati wako sasa kuweza kuacha kukwaruzana na vyombo vya usalama. Tulia uishi maisha yako. Kama utaendelea kupata watoto halafu ukaendelea kuwa na visasi kwa watu, basi maisha yako yatakuwa magumu sana. Upo ngazi ya 6 kwa umri. Sidhani kabisa kama unaweza kuishi zaidi ya ngazi 3. Maisha yangu yalishafika ukingoni. Nitaweka mambo sawa, baada ya hapo nitaenda kupumzika. George aliondoka na kumwacha Dr. Mago akiwa anamsindikiza tu kwa macho. Waandishi wa habari walikuwa nje ya ukumbi huo wakiwa wanamsubiri. Walinzi wa hospitali hiyo walimtengenezea njia, akaingia kwenye gari na kuondoka zake. Dereva aliambiwa kwamba harakisha, anataka kuwahi kufika Black House. Ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Bwana Simon Pino anaingia akiwa amevaa sura bandia. Alikuwa ndani ya gari mpya ambayo hakuwahi kabisa kuitumia hata siku moja. Alishuka kwenye gari na kuanza kutembea kama mzee ambaye mguu wake ulikuwa na matatizo. Mgongoni alikuwa na begi dogo alilokuwa ameweka vifaa vyake muhimu. Alitembea na kuingia ndani ya uwanja wenye hadhi ya kimataifa. Alisogea kwa mwendo wake huo huo na kujikongoja mpaka akafika kwenye viti vya wasafiri wanaosubiri kusafiri siku hiyo. Akiwa anahema kwa taabu sana nyuma ya sura ya bandia, alipumzika hapo na kutazama saa yake. Ilikuwa ni saa 2 na dakika 34 usiku. Zilibaki dakika 26 pekee kufika saa 3 usiku, muda ambao angeingia kwenye ndege na kumpeleka nchini Tanzania. Alikuwa ameianza safari baada ya kupewa ujumbe na Genesis kwamba anatakiwa kwenda nchini Tanzania kwa ajili ya kuonana na George Peter Mazinge. Alitoa simu yake na kutazama baadhi ya jumbe za waandishi zilizokuwa zinaingia kwenye simu yake. Bado watu wengi walikuwa wanaendelea kumtumia message kumtaka kujitokeza kabla ya uchaguzi mkuu wa jimbo hilo ambao ulikuwa unapanga kufanyika wiki inayofuata. Hakuna ujumbe aliyowahi kujibu hata mara moja. Aliacha biashara yake ya kununua madini iendelee kimya kimya, wakati na yeye akiwa anaangalia namna anavyoweza kumaliza kwa amani dhidi ya George Peter Mazinge. Baada ya kupitia pitia dakika zilibaki 10 tu, na sasa alikuwa ana uhakika wa kupanda ndege na kuondoka nchini humo bila kukamatwa wala kushtukiwa kwamba alikuwa amevaa sura bandia. Mawazo mengi yalipita kichwani mwake kila alipokuwa anakumbuka kishindo cha George kuvunja kile kioo. Moyo wake ulikuwa unashtuka sana. Ulikuwa ni mtikisiko na wenye sauti kubwa zaidi kuwahi kusikia.
Bado alikuwa anawaza ni kwa namna gani mtu huyu alikuwa anaweza kufanya vile, na hiyo ndiyo iliyokuwa ni sababu ya yeye kumfuata George Peter Mazinge huko nchini kwao. Alishatambua kwamba mtu huyo anaweza kumfikia popote atakapokimbilia hapa duniani. Umekubali kumfuata, huogopi kifo? Sauti ya mtu ambayo alikuwa anaifahamu vizuri ilisikika kutoka mgongoni mwake. Hakutaka hata kugeuka kumtazama mtu huyo, kwani kupitia sauti hiyo tu alikuwa na uwezo wa kuiona sura ya mtu huyo. Hakuna namna naweza kumkimbia, hivyo acha niende tu nikaonane naye. Huyu mtu sio kwamba tu ana nguvu, lakini pia ana bahati sana. Fikiria tumekaa naye kwa miezi mitatu, lakini hatujaweza kabisa kuchukua uhai wake. Ila yeye wakati wowote ule anaweza kukatisha uhai wa mtu. Acha niende nikaonane naye, nikaona na jambo gani la kuniambia. Kama tungekubali kumwachia mapema, haya yote yasingetokea. Unadhani kwamba wahenga walikosea wanaposema kama majuto ni mjukuu? Unachojutia sasa hivi ni matokeo tu kile ambacho ulikuwa umekifanya jana ukiwa na akili timamu. Majuto hayana nafasi kwa sasa hivi. Utafanya nitakaporejea. Sina nafasi ya kuweza kutambua nitakachokifanya baada ya kurejea, ila kama nitapewa nafasi ya kuishi zaidi hapa, basi nitarudi kuwa mtu mwema na mwenye kupambana na uovu wa kila namna. Hata mimi pia nimegundua kwamba kutembea gizani ni kazi ngumu sana. Kama jeshi litatenda huruma dhidi yangu mimi, basi nitakuwa wa kwanza kuweza kupambana dhidi ya watu wabaya. Jenerali Benyamana ndiye mtu ambaye alikuwa mgongoni mwa Simon Pino. Wakazungumza maneno hayo wakiwa hapo uwanja wa ndege. Muda wa Simon Pino kuondoka na ndege ya shirika la GPM ulifika. Aliondoka taratibu akivuta mguu wake, alikaguliwa kisha akawa ameruhusiwa kuingia kwenye ndege hiyo. Majira ya saa 3:30 ndege taratibu iliondoka ndani ya uwanja. Jenerali Benyamana alisimama kwenye moja kati ya korido za vioo akitazama ndege hiyo ikiwa inaondoka. Moja ya marafiki zake wa siku nyingi alikuwa amepanda ndege kwenda kumalizana na mwandishi George Peter Mazinge. Kwa hakika mwandishi huyo alijua kuwashika pabaya. Nilikwenda pale, lakini pia nimerudi na jambo ambalo watu wamekuwa wakilitafuta kwa muda wa miaka mingi sana. Waziri mkuu aliongea kwa sauti kubwa sana, jambo ambalo halikuwa kawaida yake. Katibu wake alimgusa begani na kumwambia kwamba apunguze sauti, kwani kufanya hivyo ilikuwa si vyema, hasa kwa mtu ambaye ana hadhi kama yake. Sawa sawa, kwanza nimeangalia pambano kali sana ise. Alafu George akanipeleka Black House. Ise. Sijaamini kama eneo kama lile linaweza kuwa hapa nchini. Yaani ukiwa ndani ya Black House unaweza kuiona nchi yote ndani ya dakika kadhaa tu. George hajataka kunificha, ameniambia wazi wazi kabisa kwamba pale ndipo nchi inapolindwa. Nimekuwa mshamba sana kufika eneo lile ise. Namna jinsi ambavyo palivyo kwa pamejengeka, hata hapa Ikulu aise pamejengwa kawaida sana yani. Sijawahi kufika eneo lolote lile la kiusalama nikaona vitu kama nilivyoviona pale. Kwa hakika mwandishi amejitahidi sana yani. Natamani siku moja jeshi letu liwe na eneo kama lile aise. Waziri mkuu aliongea jambo ambalo hata walinzi wake walishangaa sana. Aliongea hivyo mbele ya CDF. CDF na katibu wa waziri waliendelea tu kupeana ishara za chini chini kuwa wasimzuie mtu huyo kuongea, akijua fika kabisa kwamba anaweza kuropoka zaidi na zaidi. Black House ni moja kati ya eneo la siri ambalo linatafutwa kwa muda mrefu kwa sababu linatumika sana kuweza kudukua taarifa nyeti za serikali. Sijakuelewa kwa nini unafurahia tu kufika eneo kama hilo. CDF akauliza swali hilo akiwa na macho makali sana. Cha kumshangaza mtu huyo, waziri mkuu akatabasamu kusikia hivyo. Serikali haina taarifa nyeti, imejaa wambea kila sehemu. Unaweza kujifungia ndani ya chumba peke yako ukazungumza jambo, lakini chumba hicho hicho kikazungumza na upepo na upepo ukapeleka taarifa sehemu zingine. Kesho ukiamka, yale ulikuwa umeyazungumza peke yako unayasikia kwenye midomo ya watu. Sasa taarifa nyeti ni zipi kwenye serikali hapa kama yale tu ambayo yanazungumzwa ndani ya ikulu kabisa yanatoka nje kupitia mashushushu? Bora Black House aise. Wadukue tu tena, wao wanaweza kuzitumia vizuri kuliko sisi. Sisi tumekuwa ni watu wa midomoni tu hapa hapa, lakini kwenye utekelezaji ni sifuri kabisa. Waziri mkuu alitoa vipande kwa ajili ya watu hao uso kwa uso bila kuwaonea aibu. CDF alitabasamu kusikia hivyo. Hapa sasa alitambua kwamba waziri mkuu alipokwenda Black House kuna mengi sana alikuwa ameyaona. Huko Black House nashakuonyesha vitu vingi sana. Akaniambia mimi ndiye mkuu wa nchi, hivyo nastahili kuona yale ambayo yanayotendeka kwa siri. Akaniambia kwamba kuna watu wanataka kumuua, na atakachokifanya ni kuwakata miguu wote mmoja baada ya mwingine. Waziri mkuu aliendelea kuongea hovyo hovyo, na hapa alipofikia sasa ndipo palikuwa pabaya. Daktari wa kiongozi huyo aliomba akapumzike mtu huyo, kwani anaonekanika wazi kabisa kachanganyikiwa. Walinzi wa waziri mkuu wakiongozwa na katibu wake walimuongoza kwenda kupumzika.
Aliingia kwenye chumba chake, alishusha pumzi ndefu sana. Zoezi alilotumwa kulifanya na George Peter Mazinge alikuwa amelitimiza kwa kiasi chake. Akatoa simu yake na cha kwanza kabisa kukutana nacho ilikuwa ni message ya pongezi kutoka kwa Mona. Alikuwa amefanya kazi nzuri sana. CDF aliondoka Ikulu akiwa amefura kwa hasira kali aliyokuwa nayo. Waziri mkuu alikuwa ni kama vile amefikisha ujumbe kwa mtu huyo kwa George atawakata miguu hapo kama wataendelea na mipango wao wa kutaka kumuua. Taarifa hiyo aliwapa wenzake wanne, na usiku wa siku hiyo walipanga kukutana tena ndani ya Yasuke Hoteli kujadili kuhusu mpango wao kutimizwa haraka sana. Mwandishi huyo alishaanza kuonekanika kuwaletea dharau. Ilikuwaje? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza. Na hii ni Nihukumiwe Tena sehemu ya 11, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, kama mwandishi anavyosema mwa kitabu cha kwanza cha Nihukumiwe Tena. Majira ya saa 5:15 usiku, gari ya kwanza nyeusi iliwasili ndani ya hoteli ya Yasuke. Mtu wa kwanza kufika alikuwa ni DPP akiwa ameongozana na walinzi wake wawili. Hali ya hewa ilikuwa ya mvua kali usiku huo, hivyo wafanyakazi wa hoteli hiyo waliwapokea watu hao kwa miavuli. Mtu wa kwanza aliingia na moja kwa moja aliongozwa kwenye chumba chao cha mikutano. Wa pili kufika alikuwa ni CDF akiwa amevaa suti nyeusi na miwani. Kofia ya duara ilikuwa ipo kwenye kichwa chake na kubadili kabisa muonekano wake. Aliongozana na walinzi wake sita, moja kwa moja alienda kwenye chumba kile walichofanya mikutano yao siri. Matajiri wawili ambao walikuwa kwa nyuma ya kazi hiyo walifika kwa pamoja wakiwa na walinzi wao, na wao pia walikuwa wameongozana kwenda kwenye chumba hicho. Baada ya nusu saa kupita, Jenerali Teo alifika pia akiwa na walinzi wake. Ndani ya saa moja pekee tayari hoteli ya Yasuke ilikuwa iko chini ya ulinzi mkali sana, kwani waliokuwa ndani yake walikuwa ni watu wazito. Ulinzi sana usiomruhusu hata nzi kukatisha ovyo ovyo. Kufika kwa Jenerali Teo kulimaanisha kuanza kwa kikao. CDF Alihaji Kakuba, Jenerali Teo Badikigo, DPP Henry Bino, Dr. Abasi Ali Juma na Bwana Innocent Tana Tana wote walikuwa wamefika na kukamilisha idadi ya watu watano ambao walikuwa hapo kwenye mpango huo. Kwa nini tusinunue muuaji mmoja akampiga risasi hadharani? Naona kabisa mambo yanazidi kuwa mengi. Hata mimi jana usiku nimefikiria sana hiyo. Jeshini si mna mabinti wale wana shabaha kali sana wale. Kwa nini pesa isipelekwe tu kwao wakaifanya hii kazi kwa usiku moja tu? Matajiri wawili waliongea wakiwa wanaona kama vile jambo hilo ni jepesi sana. CDF, DPP na Jenerali Teo wao ndio waliokuwa na uelewa ugumu uliopo. Kama ingelikuwa rahisi namna hivyo, basi toka vyombo vya usalama vilipokuwa vimegundua kweli kwamba George Peter Mazinge ndiye Mark Bernard Cornett, basi wangeshampiga risasi mara moja tu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapenda usumbufu wa mtu huyo hata kidogo yani. Halafu DPP upo hapa. Kwa nini huoni alichokifanya huyu mtu? Kwa nini mpaka leo hii hamjamfungulia mashtaka? Yaani na wewe ni kama upo hapa tu kila siku kutafuna tu pesa zetu. Dr. Abbas Ali Juma aliwaka kwa hasira baada ya kuhisi kwamba watu hao walikuwa hawafanyi kazi kwa makusudi. Kinachonikwamisha mimi kufanya hivyo, bado hakuna upelelezi uliokamilika na vithibitisho kabisa vinavyoonyesha kwamba mwandishi George Peter Mazinge ndiye Mark Bernard Cornett. Kama kila kitu kingelikuwa tayari, mimi ningeshamtia nguvuni mtu huyu. Basi tusizozane zaidi. Naomba tujadili jambo moja. George amefikia hatua ya kuweza kumtuma waziri mkuu aje kutuambia kwamba kama hatutaachana na mpango huu basi atatukata miguu sisi wote hapa. Hii ni dharau kubwa sana ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye maisha yangu mimi. CDF akaongea kwa akiwa anatoa kitambaa chake na kufuta machozi. Alijiuliza makusudi ili kuwapa hasira wenzake. Kimya kilipita katikati yao wakati kila mmoja akiwaza nini ambacho aseme. Hizi taarifa za kukata miguu hazikuwa nzuri na walikuwa wanatakiwa kuweza kuzitafakari kwa kina. Mimi wazo langu ni hili, tutafute muuaji mwenye rekodi nzuri ya kufanya mauaji. Hata kama tutamlipa pesa nyingi sana, ni bora kabisa tumlipe kuliko kuendelea tu kumuona tu kiumbe huyu akiwa anaendelea kuishi. Mimi nina wazo moja. Tunatakiwa kuweza kupata vithibitisho hasa kwa picha kwamba George Peter Mazinge ndiye Mark Bernard Cornett. Hivyo mtu mmoja kati yetu ni lazima ajitoe sadaka. Mmoja kati yetu ni lazima akubali kuweka uhai wake hatarini ili tu tupate picha za George Peter Mazinge akifanya mambo haya gizani. Sasa je, nani ambaye kati yetu ambaye yuko tayari kabisa kujitoa muhanga kwa hili? Jenerali Teo aliwaambia wenzake na wote wakatizamana kama wachezaji wa mpira wa kikapu wanavyokuwa wanatupiana mpira huo. Hizi ndio roho ambazo hataki kabisa kuwa nazo kama tumeamua kuweza kumuondoa huyu mtu. Hasa naelewa kwamba sisi wote hapa tunamuogopa huyu mwandishi kama tukiwa moja moja. Kwa sasa hana nguvu kama zamani. Nusu ya Druids walikuja kwetu na wanafanya kazi na sisi. Kwenye mlipuko uliotokea mapema kapoteza watu wawili. TXO anashikiliwa na jeshi la polisi mjini Pazol. Sasa hivi huyu ni dhaifu sana na hiki ndicho kipindi pekee ambacho tunaweza kabisa kuangusha mbuyu huu hapa kwa kiwembe tu. Jenerali Teo aliongea kwa hisia sana. Jambo hili alionekana kuwa na kiu sana kulitekeleza. Kikao kiliendelea na mwisho wa siku CDF alijitoa muhanga kwa mtu ambaye ndiye atamchokoza George Peter Mazinge ili wapate vithibitisho vya picha za mtu huyo akifanya mabaya gizani na mwisho wapate sababu ama ya kumuua au kumshtaki mahakamani. Ndani ya Black House walifuatilia kikao hicho moja kwa moja. Picha angavu na sauti ilifika vizuri kwenye TV kubwa ambayo ilikuwa ipo kwenye chumba cha kukusanya data. Walisikiliza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jambo hilo. Jenerali Teo anaonekana wazi kabisa kunichukia kutoka moyoni mwake na wala sijui anazitoa wapi hizo chuki. Au kwa sababu nilimsaidia TXO na baada ya hapo nilimkataza asirejee tena ndani ya jeshi. Au kuna jambo jingine ambalo mimi silijui. George aliongea huku kikombe cha chai kikiwa kipo mikononi mwake. Nahisi kuna jambo jingine ambalo wewe hulifahamu, au ndo ile roho mbaya tu ya watu kutaka kutumia mabavu hasa wanapokuwa wanaona kwamba inawezekana kumminya mtu fulani. Kiukweli amenichukia sana. Hebu naomba muandikie masaa 48 pekee. Baada ya hapo atakuwa ndani ya mbao mbao na hizo zitakuwa zimemfunika kwa bendera kubwa sana ya nchi. Kama hataki kuniona nikiwa napumua basi na mimi sitaji kabisa kumuona akipumua. George alianza kufanya maamuzi magumu kama aliyofanya miaka mingi iliyopita. Jenerali Teo aliandikiwa masaa 48. Yatakapotimu basi atakuwa ndani ya jeneza. Jina la kwanza kabisa juu lilikuwa la Dr. Abasi Ali Juma. Huyu akaonekanika kutaka kufadhili kwa nguvu mauaji ya mwandishi huyo. Tajiri huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimchukia sana mwandishi huyo toka alipomwandika ndani ya kitabu cha siri. Toka George alipochukua bilioni 2 kwa kila tajiri kwa ajili ya kuweza kutoandika maovu yao ambayo aliandika ndani ya kitabu hicho, Dr. Ali Abasi Juma alikuwa ameshatuma zaidi ya wauaji 6 kwa siri sana wakamue George, lakini hakuna aliyerudi hata mmoja. Yeye aliandikiwa masaa 12 kabla jua halijazama kwenye siku inayofuata, basi angelikuwa tayari ameshakwenda na maji. Mchoro ulishachorwa na Mona kwa mtu wa kwanza na wa pili. Kulipokucha taarifa ilitumwa kwa jeshi la polisi. Polisi walipewa taarifa, Dr. Abbas Ali Juma atauawa kwa sababu ya kufadhili watu wanaofanya mauaji ndani ya jiji la Dazol. Jeshi la polisi alikufanya mzaha, likatuma askari zaidi ya 50 wakiwa na silaha za maana tayari kwa ajili ya kuweza kumzuia mtu ambaye alitaka kufanya mauaji hayo. Saa 11 na dakika 35 ndio muda ambao jeshi la polisi lilikuwa wameambiwa kwamba mtu huyo atauawa popote atakapokuwa ndani ya muda huo. Jeshi la polisi walizunguka nyumba ya tajiri huyo wakiwa wamejiandaa kweli kweli. Walikuja mpaka na mbwa ambao wangenusa hatari yote ambayo inakuja. Saa 2 na dakika 19 mbwa mmoja alianza kubweka kwa nguvu sana huku akilazimisha kuingia ndani. Askari polisi walianza kufanya ukaguzi ndani ya nyumba hiyo. Mbwa aliendelea kubweka huku mlangoni mwa chumba cha kufulia nguo askari walikagua kwa dakika 10 wakagundua kama palikuwa pana kitu kinapiga kelele ndani ya moja ya mashine mpya za kufulia nguo iliyokuwa imeletwa siku 2 zilizopita. Walitumia dakika 3 kuifungua mashine hiyo, na ndani ya mashine hiyo walikuta ina bomu kubwa la kusambaratisha nyumba hiyo yote. Bomu lilikuwa linahesabu muda na dakika 1 na sekunde 58 ndizo zilikuwa zimebaki. Askari aliyetambua hilo kwanza alishtuka mpaka alipokuwa anataka kukimbia alijikuta akiwa anaparamiana wenzake wakadondoka chini kwa pamoja. Taarifa ya kuwepo kwa bomu ilisikika ndani ya nyumba hiyo. Askari walikuwa ndani, mlango haukuwatosha, kila mmoja alikuwa anataka kuwa wa kwanza kutoka. Wakati yote akiendelea, George Peter Mazinge alikuwa mita 723 kwenye chumba kimoja cha hoteli ambayo ilikuwa karibu na makazi ya tajiri huyo. Ndani ya suti yake nyeusi alikuwa amekaa dirishani akitazama iliko nyumba hiyo. Karanga chache zilikuwa zipo kwenye kisosa na kikombe chake cha chai cha rangi isiyokuwa na sukari. Hatua 6 kutoka hapo aliposimama yeye kulikuwa na dirisha jingine kubwa zaidi la chumba hicho. Hapo alikuwa amelala chini Carlos na bunduki yake ya masafa marefu. Alisubiri kwa hamu saa 2 na dakika 34 na sekunde zake.
Mwamba huyo mwenye jicho la tai hakuwa na jingine zaidi ya kutimiza majukumu yake muda utakapofika. George Peter Mazinge alishusha kikombe cha chai mezani. Dakika zilipokuwa zimesogea, hata karanga alizokuwa akitafuna zilisubiri kwanza. Muda ulipofika, chuma kilifyatuliwa kikasafiri kwa kasi kwenye hewa na mwisho kilienda kupenya kwenye upande wa kushoto wa kichwa cha Dr. Abbas Ali Juma na kutokea upande wa kulia. Kwenye muda sahihi na akiwa amezungukwa na askari wa kutosha, Carlos alifanikisha jambo la kuondoa roho mbaya ya tajiri huyo. Askari polisi hawakuamini kilichotokea, kwani walishachanganywa dakika moja tu kabla ya muda wenyewe. Cha kushangaza, bomu lile halikulipuka, muda ulisoma 00. George Peter Mazinge na Carlos walishamaliza kazi. Mwandishi huyo alikunywa chai yake na karanga zake taratibu kabisa bila wasiwasi. Anayefuata ni Jenerali Theobald Kigo. Huyo ndio George Peter Mazinge, na hii ni Nihukumiwe Tena. Mpaka hapa msikilizaji, tunaweka nukta kwenye sehemu ya 11. Tutakuwa na sehemu ya 12, tutakuwa tunafunga kabisa ukurasa wa mwandishi. Anasema hiki ni kitabu cha kwanza. Kutakuwa na kitabu cha pili ambacho huko sasa tutaita season 5 nadhani si kwetu, au tunaweza tukaanza upya labda tuite season 1 part 2, au unasemaje msikilizaji? Tutajua kwa sababu anatuambia ni kitabu cha kwanza kinaishia kwenye sehemu ya 12 ya msimu wa 4. Kitabu cha pili kitaishia wapi? Endelea kubaki na mimi. Lakini kabla ya hapo, tunavyosubiri kitabu cha pili cha simulizi Nihukumiwe Tena, basi tunaendelea kubaki na simulizi hii hapa inayoitwa The Football. Nimeshakupa dondoo kule. Swali la kujiuliza ni je, bwana George yule ambaye ni mkuu wa usalama, George Mzabwa, alikuwa amepewa jukumu gani na bibie Vivian Sebastian Matope, Dr. Madam President wa nchi ya Tanzania? Tutajua katika simulizi hiyo mpya, usicheze mbali. Hakikisha una SMX app kwenye simu yako. Kama sivyo basi hakikisha upo karibu na sisi kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Mpaka hapo baadaye tutakapomaliza sehemu ya 12 niseme bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya mwisho ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia ni wakati yote Colonel George Peter Mazinge alikuwa yuko mita 723 kwenye chumba kimoja cha hoteli ambayo ilikuwa ipo karibu na makazi ya tajiri huyo. Hapa ni pale kunafanyika mauaji ya tajiri Abbas Ali ambaye alikuwa amewapa watalii polisi muda ambao wataweza kumuua mtu huyo, na muda ulipofika mambo yalikuwa ndo haya. Alikuwa ndani ya suti yake nyeusi, alikuwa amekaa dirishani akiwa anatazama hiyo iliko hiyo nyumba. Karanga zilikuwa zipo kwenye kisosa hivi cha kikombe chake cha chai cha rangi isiyokuwa na sukari. Hatua sita kutoka hapo alikuwa amesimama yeye, kulikuwa kuna dirisha jingine kubwa zaidi ya chumba hicho. Hapo alikuwa amelala chini Carlos na bunduki yake ya masafa marefu. Ilisubiri kwa hamu saa 2 na dakika 34 na sekunde chache. Mwamba huyo mwenye jicho la tai hakuwa na jingine zaidi ya kutimiza majukumu yake muda utakapofika. George Peter Mazinge alishusha kikombe cha chai mezani. Dakika zilikuwa zimesogea, hata karanga alizokuwa akitafuna zilisubiri kwanza. Muda ulipofika, chuma kilifyatuliwa kikasafiri kwa kasi kwenye hewa na mwisho kilienda kupenya kwenye upande wa kushoto wa kichwa cha Dr. Abbas Ali Juma na kutokea upande wa pili. Kwenye muda sahihi, akiwa amezungukwa na askari wa kutosha, Carlos alifanikisha jambo la kuondoa roho mbaya ya tajiri huyo. Askari polisi hawakuamini kabisa kilichotokea, kwani walichanganywa dakika moja tu kabla ya muda wenyewe. Cha kushangaza, bomu lile halikulipuka muda ulipokuwa unasoma 00. George Peter Mazinge na Carlos walimaliza kazi. Mwandishi huyo alikunywa chai yake na karanga zake taratibu kabisa bila ya kuwa na wasiwasi. Basi sawa, hivyo ndivyo tunavyofungua ukurasa wa mwishoni kabisa mwa simulizi yetu hii hapa inayokwenda kwa jina Nihukumiwe Tena. Ambapo mwandishi anatuambia kwamba hiki ni mwisho wa kitabu cha kwanza, akimaanisha kwamba atakuwa na kitabu cha pili cha simulizi ya Nihukumiwe Tena. Sijui kutakuwa na jipya gani hilo, lakini sijui atakuwa ameishia vipi katika kitabu hiki cha kwanza anachokiita ni kitabu cha kwanza. Lakini sitasubiri atakapokuwa amekuja, basi tutaendelea na msimu kama ni wa tano, basi tutasema ni msimu wa tano kuendelea, au tutaita kwamba ni kitabu cha pili msimu wa kwanza wa simulizi ya Nihukumiwe Tena. Vyote vile itakavyokuwa, basi wewe cha kufanya endelea kuwa karibu na sisi hapa Simulizi Mix, tutakujuza mengi zaidi, au sio bana? Lakini mwisho wa simulizi tutabaki wapweke, tutakuwa na simulizi ya mapigano namna hii hii tena, pengine kali kuliko Au sio bana? Lakini hiyo itakuwa imetoka kwa mwandishi Patrick Sike ambaye unamjua vizuri kwamba ni mtaalamu wa simulizi za kipelelezi, basi takuwa na hiyo. Na kwenye sehemu ya 11 nilikuwa nimekupa dondoo tu kwa ufupi ya simulizi hiyo jinsi ilivyoanza, wakati rais akiwepo kwenye msafara na akamwita George Mzabu ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa, na akamwambia kwamba vipi ule mpango mmefikia wapi swala swala. Akasema kwamba linakuwa na ugumu sana kuweza kulifanikisha. Akamwambia sasa cha kufanya, nitakavyokuwa nimerejea kutoka na kwenda, au nikute barua ya wewe kujiondoa katika hiyo ngazi, au nikute ripoti ya wapi mlikofikia kwenye hiyo kazi na mambo yameenda vizuri, kwa sababu na kile kitu cha kuweza kufanya kazi lakini bado mnazunguka zunguka, ama vinginevyo mimi nitakaye kuondoa. Aliaga hivyo Dr. Vivian ambaye alikuwa ndo rais wa nchi hiyo akawa ameondoka. Pengine katika sehemu nikupe dondoo tu kidogo ya maisha halisi ya Dr. Vivian ni nani hasa? Yaani huyo alikuwa ni Madam President. Unaambiwa kwamba Dr. Vivian ni rais wa kwanza mwanamke kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa tarehe 22 Oktoba ya mwaka 1970 akiwa ni mtoto wa kwanza wa Kanali Sebastian Matope na mke wake Jetruda Mazimbo. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Azimio mjini Dodoma ambako babake alikuwa anafanya kazi wakati huo. Alijiunga na shule ya sekondari St. Benedetta iliyokuwa inamilikiwa na masista wa shirika la Mtakatifu Benedetta iliyoko mkoani Kilimanjaro. Lengo kuu la kujiunga na shule hiyo iliyo chini ya watawa ilikuwa ni kujiunga na maisha ya utawa. Toka akiwa mtoto mdogo, Dr. Vivian aliyapenda maisha ya kitawa. Alisoma katika kidato cha sita. Matokeo alipokuwa ametoka, Vivian alifaulu kwa kiwango cha juu sana kwa kupata daraja la kwanza. Matokeo hayo yalimfanya Vivian abadili lengo lake la kuwa mtawa na kuchagua kuendelea masomo ya udaktari. Akaendelea na elimu ya juu katika fani ya udaktari katika vyuo vikuu kwenye nchi mbalimbali kama vile Israeli, Cuba, Urusi, Marekani, China. Na mwaka 2007 aliamua kurejea nchini Tanzania baada ya familia yake, yaani wazazi wake wote na wadogo wake, kuuawa na watu wasiojulikana. Baada ya kurejea nchini, Dr. Vivian alifanya kazi kama daktari wa watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Alianza kujiingiza taratibu katika siasa na kutokana na kipawa chake kikubwa cha uongozi alichokuwa nacho, Dr. Vivian alijikuta akishika nafasi kadhaa hivi ndani ya chama, na hapo ndipo alipoanza kujulikana. Daktari huyu mwenye haiba ya kipekee, mwenye urefu wa mita 5.8, ngozi nyororo na uso usiokauka tabasamu, alifahamika sana kwa misimamo yake thabiti isiyoyumba katika yale mambo ambayo anaamini, na hasa katika kusimamia haki za watu wa hali ya chini wanaokandamizwa. Tabia yake hii ya msimamo usioteteleka ilianza kuonekanika pale alipokuwa rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu kimoja alichokuwa amesoma nchini Marekani. Katika chuo hicho kikuu, wanafunzi wenye asili ya Afrika walikuwa wanabaguliwa na kutopewa kipaumbele katika mambo mengi. Haikuwa rahisi kwake kuweza kushinda nafasi ya rais wa serikali ya wanafunzi, na aliposhinda, kitu cha kwanza kabisa alichoanza kushughulikia ni suala la ubaguzi uliokuwa umekithiri hapo chuoni. Jambo hili lilimletea misukosuko mikubwa na hata kuondolewa katika nafasi yake ya urais wa wanafunzi baada ya kuonekanika anakiuka sheria za chuo, lakini hii haikumkatisha tamaa kuendelea kuwapigania wale ambao walikuwa wanabaguliwa. Baada ya mvutano mkali na chuo hicho, hatimaye ushindi ukapatikana na taratibu za chuo zikabadilishwa. Wanafunzi wote wakawa na haki sawa. Kwa wale walikuwa wanafuatilia mambo ya nyota, hii ilikuwa ni ishara tosha kwamba nyota ya Dr. Vivian ilianza kung'aa na siku moja ingeweza kung'aa na kutoa mwangaza mkubwa. Hebu nikuachia hapo kuhusiana na historia ya bibie huyu wa kuitwa Vivian Sebastian Matope. Tutakapokuwa tumeanza simulizi nitakujuza mengi sana kuhusiana na bibi huyu, lakini kubwa zaidi ni ile shughuli alikuwa amemwachia mkuu wa kitengo cha usalama. Ni kwa nini alimwambia kwamba nitakaporudi nikute ripoti au barua ya kuacha kazi, ama sivyo nitakuondoa kazini. Ilikuwa ni jambo gani? Tutajua zaidi katika simulizi za football, yani mpira wa miguu. Na huyu ndo bibie Vivian Sebastian Matope, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya simulizi tamu tunayokuja kuianza hivi karibuni iitwayo The Football. Basi tuendelee na simulizi yetu hii hapa, yani Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia ni hapo ambapo unaambiwa Dr. Abasi Ali Juma alikuwa ameramba chuma katika kichwa chake kilichoingilia upande wa mbele na kutokea upande wa nyuma katika dakika ile ile na sekunde chache tu, kama alivyokuwa ameahidi George Peter Mazinge kwa askari. Ilikuwaje? George Daktari SR ndo mtunzi wa simulizi Nihukumiwe Tena.
Endelea kubaki nami na mambo ya kujuza. Naambia kwamba usiku wa taratibu taarifa za kifo cha tajiri Dr. Abbas Ali Juma zilianza kuenea. Namna alivyofariki ndiko kulikokuwa kunawapa watu msisimuko wa mwili. Taarifa zilienea kwa kasi sana. Asubuhi ilipofika, asilimia kubwa ya watu walikuwa na taarifa za kifo cha tajiri huyo. Namna watu walivyokuwa wanasimulia, ongezani kabisa walikuwa wameona tukio lilivyokuwa limetokea. Ulikuwa ni msiba mzito ndani ya jiji la Zol. Tajiri huyo alimiliki viwanda vingi vya kutengeneza vyombo vya plastiki hasa vya nyumbani. Moja kati ya mazuri yake ni kusaidia upatikanaji wa vyombo hivyo kwa gharama nafuu. Asilimia 90 ya vyombo vya majumbani vya plastiki vilitoka kwenye kampuni ya Dodge Enterprises. I say, kama mtu mwenyewe ndio yupo hivi, mimi naomba kabisa nijiondoe kwenye hili. Naomba niwe wa kwanza kwenda kumwomba msamaha. Mimi anisamee, nilikuwa natenda jambo hili nisilolifahamu. Nilishawishiwa tu na rafiki yangu mimi. Bwana Innocent Tanatana alipaparika kwa maneno. Sauti yake tu kwenye simu ilisikika akiongea na mtu mwenye wasiwasi mwingi na uoga uliopitiliza. Hili lilimkera sana Jenerali Teo ambaye aliamini kwamba mtu huyo hataki kuogopwa kama watu wanavyofanya. Mimi kesho nitaenda kuomba msamaha. Najua anafahamu kwamba mimi nilikuwa nipo kwenye hili na yeye ni mwanadamu, najua kabisa atanisamehe tu. Kama nataka kumwomba msamaha basi umuombe leo. Usiku wa leo wenye masaa 12 hataweza kuona jua likichomoza, na kuhakikishia kwamba itakapoitwa kesho George atakuwa marehemu. Tena watazika mwili bila kichwa chake. Kichwa nitabaki nacho mimi. Na kama utakuwa na ujasiri wa kuweza kukiona kichwa bila mwili wake, basi utakuja kukiona. Nitakitunza hata kitakapobaki fuvu pekee. Nataka iwe ni kumbukumbu yangu ya kupumzika kazini. Natambua unaongea hivyo kwa sababu una hasira sana moyoni mwako. Usiendelee kufanya maamuzi yote yale kwa sasa hivi kwa sababu hasira zako zimevuka kipimo. Tulia, halafu utanielewa nini ambacho ninachokwambia. Mimi sio kichaa kukueleza hili. Umeshajipanga? Nitaanza naye alafu atafuata mtoto wake yeye, nikipata nafasi namtoa kichwa pale pale kitandani polala. Jenerali Teo alikuwa ni kama vile amechanganyikiwa kwa hasira alizokuwa nazo. Alimwambia Bwana Innocent Tanatana asubiri kukiona kichwa George Peter Mazinge kikiwa mikononi mwake. Siku ndo hiyo hiyo aliapa asubuhi haitafika kabla hajatimiza jambo hilo. Dr. Gerald Himbwa TXR, mwite TXO, alizinduka na kujikuta alikuwa yuko ndani ya chumba maalum cha hospitali. Kupitia mashuka, meza na kiti kilichokuwa ndani ya chumba hicho aliweza kabisa kutambua kwamba alikuwa ndani ya hospitali ya jeshi la polisi mjini Pazol. Alijaribu kuweza kuinuka lakini alishindwa. Tumbo pamoja na kifua chake vilimuuma sana. Wakati akiwa anahangaika kuinuka, aliingia daktari wa kike na kwenda kumzuia mtu kuinuka. TXO alitikisa kichwa kukataa kukatazwa kufanya hivyo hicho kitu. Alimwomba dada huyo asogee amsaidie kuinuka. Daktari huyo alikubali kufanya hivyo. TXO alijikaza na kushuka kitandani hapo, akaenda kuzungusha kitasa cha mlango kisha akavua shati lake. Daktari yule mapigo ya moyo wake alianza kumwenda kasi sana. Hakujua mtu alikuwa anataka kufanya nini. TXO alipoona daktari huyo alikuwa anaingiwa na wasiwasi, alimwambia kwamba afumbe macho na ugeukia upande mwingine, kwani alikuwa anataka kujitibia kininja. Eneo langu hili lote hapa tuna sumu. Hii sumu nikanao zaidi ya siku 7 basi napoteza maisha. Nataka kuweza kuitapika leo hii. Naomba geukia upande mwingine nifanye hivyo. TXO alimwambia daktari huyo ambaye alijiziba macho baada ya kuona TXO anashusha suruali yake. Aligeukia upande mwingine naye TXO aligeukia upande mwingine. Alikunja miguu na kukaa chini akiwa kama alivyozaliwa. Alikunja kidole cha mwisho cha pete yake kila upande wa kiganja cha mkono wake. Alifumba macho na taratibu alianza kufanya tiba hiyo ambayo alikuwa anatamka maneno bila hata kuongea chochote kile. Taratibu mwili wa mtu huyo ulianza kutoa mvuke wenye joto kali sana. Baada ya dakika 10 za mtu huyo kukaa hapo chini, yule daktari nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimeloa chapa chapa kwa mvuke huo. Kwa uoga aliokuwa nao alishindwa hata kusogeza mguu. Haja ndogo ilikuwa imeshamtoka mara mbili. Chumba kilikuwa kimejaa moshi wa mvuke huo. Alijiuliza sana ni vipi mtu huyo alikuwa anaweza kufanya hivyo. Baada ya nusu saa TXO alianza kutapika, akatapika damu nyeusi kabisa yani. Hiyo ndio sumu ambayo ilikuwa kwenye tumbo na kifuani mwake. Mkono wa Punjabi haukuwa bure, na ndio maana alikuwa akipiga watu walikuwa wanapoteza maisha moja kwa moja. Punjabi alikuwa anapiga mtu, basi sumu hiyo ilikuwa inasambaa ndani ya mwili wake Na atakufa taratibu. Kwa TX alishindwa kufa kwa sababu mwili wake haukuwa unasambaa sumu. Kazi nzuri ya Dr. Christine. Alitapika mpaka nguvu zikamwishia kabisa. Jicho lililegea na akajikuta kana lapo hapo chini. Upande mwingine wa simulizi, Makina Daki walikimbia baada ya kuona kama ameiba saa kwenye chumba cha hazina. Tuliwapa nafasi ya kubaki, lakini Daki akasema kwamba hautakuwa na huruma nao kama kuna siku utagundua kama unataka kuiba ile saa. Naomba kujua ile saa ilikuwa na maana gani kwako? Je, ina thamani kubwa sana au ina nini? Mona alimuuliza Macmillan Connett ambaye macho yake yalikuwa hapo kwenye TV kubwa akitazama baadhi ya video mpya za matukio mbalimbali huko duniani. George alichukua kikombe karibu yake na kumpa binti huyo. Mona alielewa ni kitu gani ambacho anataka kuweka humo ndani. Akaenda kuleta chai. Kisha alisimama pembeni kusubiri jibu. Chai ilikuwa ya moto sana, lakini George alikunywa kwa mikupuo minne pekee. Mona alimzoea mzee huyo. Kuna muda alikuwa anamuonesha maajabu kama hayo na kuna muda hakutaka kabisa kuyaonesha. George alipomaliza kunywa chai hiyo aliweka kikombe hewani na wala hakikufika chini, kilibaki kinaelea tu hewani huku yeye akiwa busy tu kutazama matukio kwenye TV hiyo kubwa. Mona akajaribu kuchukua lakini alishindwa, kwani kilikuwa kama kimezungushiwa ukuta baridi sana. Kila alipokuwa anakigusa alikuwa anasisimuka na mwisho aliacha kusubiri jibu kwa George. Kuna nguvu ninazo na nguvu hizo ndizo ambazo zinazonibadilisha jina na kuitwa Macmillan Connett. Watu wananifahamu mimi kuwa nina nguvu hizo, waga hawanyanyui midomo yao hata kujibizana na mimi kwa chochote kile. Wapo wachache sana wanaojua mimi kwamba nina nguvu hizo. Katika uchache huo, Mark na Dak ni mojawapo wanaojua kama mimi ninazo hizo nguvu. Ni nguvu za jambo ambazo anapewa mtu anayerithi uongozi katika ardhi ya Pali, pia kiongozi wa kundi la Tukala. Nguvu hizi hazitaki kuweza kutumika kwa wingi isipokuwa pale tu mtu anapokuwa anataka kukatisha uhai wako. Unapotumia nguvu hizi kwa nguvu sana, kunapunguza namba kubwa ya siku za wewe kuweza kubaki hai. Kadri unavyozidi ndivyo siku zinavyozidi kupungua kwa kasi mpaka zinawasha ile saa. Ile saa inapokuwa imeanza kuzunguka huwaga inamaanisha kwamba siku zako za kuishi zimebaki chache sana. Hivyo unatakiwa kuweza kumpatia nguvu hiyo mtu mwingine ili ziendelee kubaki duniani na usiondoke nazo kwenda nazo kaburini. Zitakuwa zibaki duniani kwa sababu ya kuendelea kuwasaidia watu. Utakapompatia mtu mwingine ile saa, itasimama na itaacha kuhesabu hizo siku. Wakati ukifika utakatika ukiwa usingizini tu. Mark na Dak wanatambua umuhimu wa ile saa kwenye maisha yangu. Walijua fika kwamba wakiwa nayo basi ningewapa kiasi chochote kile cha pesa ili kuweza kuipata. Na kushukuru sana kufanikisha kuibakisha. George alikaza mkono wake wa kushoto na kukivunja kile kikombe bila hata kukigusa. Mwana alibaki amezubaa tu baada ya kufahamu sasa ni kwa nini ile saa ilikuwa imeanza kuzunguka. Kichwani aliwaza kumbe George anatambua siku yake ya kulala usingizini na kufa. Aliwaza tena kwa nini baba huyo hakuonekanika kuwa na wasiwasi licha ya kufahamu kitu kama hicho. Naomba niulize swali la mwisho. Utanijibu kama inawezekana tafadhali. Mona aliongea kwa wasiwasi mkubwa sana huku akiwa anakunja kunja viganja vyake pamoja. George aligeuka na kumtazama binti yake kisha akaachia tabasamu pana usoni mwake. Mimi najua siku ambayo nitalala na sitaamka. Kama wanadamu hawatakatisha maisha yangu basi najua ni siku ngapi ambazo zimebaki. Kuhusu hizi nguvu nilizo nazo, kuna mtu ambaye nitampatia. Yeye ana moyo kama wangu. Nadhani kwamba atafanya zaidi ya vile nilivyofanya mimi. Nguvu zitabaki duniani kuweza kuwasaidia watu. George alimjibu moja kwa moja swali la Mona. Ni kama alikuwa ndani ya kichwa cha binti huyo. Mona machozi yakamtiririka tu kwenye mashavu yake. Alitamani asingeuliza swali kuhusu ile saa. Kulijua hili lilimuumiza sana moyo wake. Kwa hiyo nitabaki kuwa yatima, sina baba wala sina mama. Dunia nihurumieni japo kidogo. Mona aliongea na kuangua kilio cha nguvu. George alisikitika pia. Historia ya Mona kwa wanaoifahamu basi watajua kabisa kwa nini binti huyu alilia kwa uchungu sana kujua kifo cha George kipo karibuni. Kimya kilipita kati yao wakati George akiwa anamtizama Mona akilia kilio cha kwikwi na kuvuta kamasi. Mona aliuanza msiba mapema kabisa kabla hata siku zenyewe hazijakaribia. George alisogea na kumgusa mara mbili begani kisha akatoka kwenye chumba hicho. Alikuwa na mgeni wa kwenda kuonana naye mapema sana usiku huo. Leo alitoka peke yake, hata gari aliendesha mwenyewe. Hakutaka kwenda na dereva wala walinzi. Mtu alikuwa anataka kwenda kuonana naye hakutaka mtu yoyote yule ajue kwamba amekutana na mtu huyo. Muda ulikuwa ni saa 4:15, mahali palikuwa ni Bajana Hotel.
Baada ya miaka mingi ya kuendeshwa kwenye gari, leo George Peter Mazinge alikuwa analizunguka jiji la Dazol akiwa anaendesha gari mwenyewe. Hakuwa na mlinzi wala hakubeba silaha aina yoyote ile. Leo alijiamini mno. Genesis alifumbua macho na kujikuta yupo juu ya kitanda cha hospitali. Aliinuka taratibu na kujikuta akipata maumivu kiasi kwenye kifua chake. Alijigusa eneo hilo, bado kulikuwa kuna kidonda. Alikumbuka bomba la chuma cha kitanda lilokuwa limchoma kifuani. Hapo aliishia kutabasamu. Kama sio zile sindano alizokuwa amejichoma kwenye kitovu, basi hivi sasa angeitwa marehemu. Aliondoka kitandani hapo, alisogea kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Alikutana na combat za jeshi na kila kitu kilikuwa hapo. Sauti ya mwanaume akiimba ilisikika kutokea bafuni. Alisikia na alitambua sasa kwamba mavazi hayo yalikuwa ni ya mtu huyo. Alisogea ndani ya chumba hicho akachukua mavazi hayo pamoja na kitambulisho cha mtu huyo. Saa ukutani ilionyesha kwamba ilikuwa ni saa 10 usiku. Alikuwa amevaa haraka mavazi hayo kisha alitoka kwenye chumba hicho akiwa na kitambulisho mkononi mwake. Vitambulisho ndivyo vinavyotumika kama funguo ya milango mingi sana humo ndani. Kwanza kiliwaka kumuonesha kwamba alikuwa anaenda upande upi wa jengo. Alitaka kutoka nje na kitambulisho ndicho kilichokuwa kinamuongoza. Muda huo kambi ilikuwa kimya sana. Alitoka mpaka nje ya kituo cha afya cha kambi hiyo, hakukutana na mtu yoyote yule. Alijipapasa mfukoni mwake akakuta funguo za gari. Hapo alishukuru Mungu. Aliiminya kwenye moja kati ya vitufe kwenye kidani cha funguo hiyo, gari ya afande huyo ikapiga king'ora. Akaenda haraka haraka na kuingia ndani ya gari hiyo na kuondoka kambini hapo. Alishangaa kuona hapakuwa na vizuizi zaidi ya getini tu. Alijiuliza maswali, ni kwa namna gani mtu anaweza kutoroka ndani ya kambi ya MI0 kirahisi namna hiyo? Kwa akili haraka haraka aligundua kabisa idadi kubwa ya makomando hao itakuwa haikuwa kambini hapo. Akaendelea kuendesha gari kwa kasi akiwa anaelekea upande wa Pali. Baada ya kutoonekanika kwa siku kadhaa, alikuwa anawahi kuwapa taarifa kwamba yupo hai. Alifika Pali na getini hapo Genesis alitambulika vizuri kabisa. Aliingia ndani mpaka mwisho kulipokuwa na rango la kuingia Black House. Gari aliwakabidhi vijana na kuwasihi kwamba waisage gari hiyo haraka sana. Gari lilichukuliwa kwenda kusagwa wakati Genesis akiwa anashuka huko chini kwenda kuonana na ndugu zake. Alipoingia mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Amvri. Yeye pia alikuwa amerudi saa moja nyuma toka alikokuwa ameenda kwa siku kadhaa. Gonza na Sykes wote walifurahi kumuona Genesis akiwa amerudi. Kutoonekana kwake kwenye mfumo wa ulinzi kulikuwa kumewapa mashaka kwamba yawezekana akawa amekufa, lakini Genesis alirudi akiwa mzima. Nyota moja ya dhahabu kwenye ukuta ilikuwa imeshaondolewa. Nyota ya Vincent ilikuwa imeshaondoka ukutani hapo. Vincent alikufa kifo kibaya sana, kwani hawakufanikiwa kuokota hata mfupa wa mtu huyo. Majonzi yakaendelea ndani ya makao makuu ya True Color. Vincent aliondoka kwa kujitoa muhanga kumwokoa Genesis. Bro, unajua matumizi ya hii saa? Sauti ya Mona ilisikika kutoka kwenye migongo ya watu wote waliokuwa wamempokea Genesis kwa furaha sana. Waligeuka kwa pamoja na kutaka kuiona saa hiyo, saa yenye rangi nyeupe, mishale mpaka namba zake. Mtu kama macho yako ni yale ya kushinda Instagram, basi ukitazama mara moja na kugundua maji lake ilikuwa ni ngumu sana. Genesis hakuwa na jibu la kitu hicho, ila Sykes aliomba awajibu kama hawatojali. Saa hii inaitwa Cornet Power Clock of Paris. Ni saa ambayo ina zaidi ya miaka 168 kwa mwaka huu wa 2094. Ni saa ambayo inasemekana kwamba ndio kipimo cha mtu anayeongoza Paris kuzitumia nguvu zinazokuwa zinaitwa Cornet. Akizitumia tu basi saa hii hapo waga inaanza kufanya kazi papo hapo, na itafanya kazi kwa siku 369 pekee. Baada ya kusimama yenyewe na yule mtu mwenye hizo nguvu, mwendo wake hapa duniani utakuwa ameshaumaliza. Saa hii itasimama tena mpaka pale aliyokuwa amepokea hicho kijiti atakapozitumia nguvu alizokuwa ameachiwa. Na itakuwa ni mwendelezo huu wa vizazi na vizazi. Na hiki ndicho kitu chenye thamani kubwa zaidi ndani ya Block House, kwa sababu ndicho chenye kushikilia uhai wa Cornet yoyote yule. Hivyo inamaanisha kwamba hii saa itakaposimama baada ya siku hizo, Macmillan Cornet atakufa. Macmillan Cornet waga afi. Waga anajivua kutoka kwenye mwili mmoja na kwenda kwenye mwili mwingine. George Peter Mazinge atakapokuwa anakaribia kufika ukingoni mwa maisha yake, atamvua Macmillan Cornet na kumwacha kwenye sehemu salama. Yeye atakwenda zake na Macmillan Cornet atabaki hapa duniani.
Nikitaka kuuliza ni kwamba baada ya hizo siku ulizotaja hapa ina maana kwamba mzee atakufa? Sykes akatishwa kukubali jambo hilo. Mbona aliangua kilio na kuambia wenzake kwamba hata George mwenyewe alimwambia kitu hicho hicho. Waliumia sana mioyoni mwao kujua kwamba mzee mwenyewe ataondoka baada ya siku 369 toka saa hiyo ilipoanza kuzunguka. Saa 8:15 usiku, Bwana Simon Pino alishaingia na jina la Zol. Alifika kwenye hoteli ya hadhi kweli kweli iliitwa Bajana. Saa 4:15 usiku ilimkuta akiwa amekaa kwenye mgahawa uliokuwa uko chini kabisa ya ghorofa hiyo ndefu mno. Eneo hilo lilikuwa na hewa safi moja, kwani nje ya vioo vizito kulikuwa kuna bustani ya maua mengi mno. Kwenye meza alikuwa amekaa na mwandishi George Peter Mazinge. Mazungumzo yalianza muda huo yalinoga, kwani George alimpa uhuru hasimu wake huyo kuzungumza. Walikuwa kama marafiki wa miaka mingi sana. Kwa watu ambao walikuwa wanamuona wasingeweza kabisa kuamini kama George ndiye alikuwa amemchoma moto baba mlezi wa Bwana Simon Pino, na Simon Pino ndiye ambaye alikuwa amemteka George kwa zaidi ya miezi 3 akimshurutisha mtu huyo kumpatia kiasi kikubwa sana cha pesa. Mazungumzo yao yalikatishwa na mwanga mkali wa magari ya MI0 yalipokuwa yameingia ndani ya hoteli hiyo karibu kabisa na eneo hilo la mgahawa. George Peter Mazinge alikaza macho yake na kuweza kumwona Jenerali Tobad akishuka kwenye gari. Kimbia, kimbia, kimbia! George alimvuta kwa nguvu kisha akaibinua meza hiyo. Risasi nyingi zilishia kwenye meza hiyo. Bega la Bwana Simon Pino lilikuwa nyanga nyanga baada ya risasi 4 kuzama hapo. George alivuta mkanda wa suruali yake akachomoa sindano ndogo sana. Haraka alimchoma karibu na kidonda hicho. Hatua za makomando wa MI0 wakisogea alipokuwa amejificha George na Bwana Simon Pino. George alianza kukusanya nguvu zake na hapa alikuwa anataka kuondoka na wengi. Makomando hao walizidi kusogea zaidi na zaidi. Ghafla hali ya hewa ilianza kubadilika na kuwa ya baridi kali sana. Makomando wa M0 waligundua hilo baada ya kuvuta hewa na kugundua kwamba ilikuwa inachoma puani. Wakati akijiuliza imekuwaje tena, George aliinuka akasukuma mikono yake kwa nguvu huku akipiga kelele. Taa zilikuwa za kwanza kuvunjika. Viti na meza zote zilizo kwenye mgahawa huo zikavunjika. Viliungana na makomando wa MI0 na kupeperushwa kwenda nje. Kioo kilivunjika na makomando walienda kuanguka nje vibaya sana. George hakuwa na shida na makomando hao. Yeye alikuwa anamtaka Jenerali Theobald Kigo pekee. Alimuona alipokuwa ameangukia hivyo, akaenda alipo akamkamata kwa mkono wake wa kushoto. Hakuna komando aliyethubutu kunyanyua taswira yake. Alichokifanya George kilitosha kabisa kuonesha watu wao kwamba alikuwa na nguvu za namna gani. Aliingia naye ndani ya hoteli hiyo, akaingia naye kwenye lifti mpaka kwenye ghorofa ya 9. Jenerali Theo alijitahidi sana kupiga kelele kuomba msamaha kwa kiumbe huyo, lakini alikuwa amechelewa. George kabla hajapiga kelele kama zile, huwaga anapoteza uwezo wake wa kusikia ili asije kabisa akapasua ngoma za masikio yake. Kelele za Jenerali Theo ziliishia kusikiwa tu na watu ambao walikuwa vyumbani. George hakumsikia hata kidogo. Akiwa analia hivyo hivyo, George alienda kumtupa kwenye dirisha kutoka kwenye ghorofa ya 9. Baada ya kumtupa kwenye ghorofa hiyo, taratibu alirudi akiwa mkimya sana. Alishachoshwa na usumbufu wa Jenerali Theo, na hayo ndo alikuwa malipo ya kile alichokuwa anataka kufanya. Jenerali Theo aligawanyika vipande vitatu baada ya kufika kwenye chungu kizito cha maua. Jenerali Theo Kigo alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuuawa na mwandishi George Peter Mazinge. Baada ya hapo hakuwa mtu yoyote, kwani wote waliotaka kumuua walikimbia nchi ya Tanzigari. Baada ya miezi 6, jaji wa mahakama kuu ya nchi ya Tanzigari, Jaji Hassani Omari Shamkande akiwa na jopo lake walikuwa wakimaliza kusikiliza mashahidi 13 ambao walikuwa wamemshuhudia mwandishi maarufu nchini humo Bwana George Peter Mazinge akimtupa dirishani jenerali wa jeshi la wananchi wa nchi hiyo Jenerali Theobald Kigo na kumsababishia kifo. Mwandishi huyo pia alikuwa na kesi nyingine ya kusababisha ulemavu kwa makomando wa 4 wa MI0. Ulemavu wa makomando wao ulitokana na matumizi ya nguvu za ajabu ambazo ilisemekana mwandishi huyo alikuwa nazo. Mahakama ilikataa kusikiliza kesi hiyo kwa sababu haikuridhika na ushahidi wa video zilizoletwa na upande wa jeshi ambao ulimshtaki mwandishi huyo. Jaji Hassani Omari Shamkande alimpa nafasi mwandishi George Peter Mazinge ajitetee kwa nafasi yake. Wao kama mahakama walikuwa wanaenda kwenye hatua ya mwisho ambayo ni kutoa adhabu kulingana na sheria za nchi hiyo.
George alikataa kujitetea na kumwomba jaji atoe hukumu mapema, kwani alitamani sana kwenda kupumzika gereza mahakamani hapo kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Jaji alitamka hukumu. George alihukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha miaka 24. Hukumu hii ilimfanya mwandishi Peter Mazinge acheke kicheko cha nguvu sana. Alicheka sana mpaka jaji akamuuliza kwa nini anacheka. Amehukumiwa kwenda Ngonga tena miaka 24. George alimwambia jaji ana ombi moja, kama atasikilizwa basi atalizika. Jaji alimpa ruhusa kwa George kutoa ombi hilo. Naomba kama itawezekana nihukumiwe tena. Naomba nihukumiwe tena. Hii adhabu ulionipa hainitoshi. Tafadhali sana. Naomba nihukumiwe tena. George aliongea kwa sauti kubwa wakati askari wa gereza la Gonga wakiwa wanamtoa kizimbani na kutoka naye nje. George aliingia kwenye gari la gereza na kwenda zake kutumikia kifungo chake cha miaka 24 ndani ya gereza la Gonga. Mama Edo, Angela na familia yote ilibaki kuitazama Cornet pa Clock kila siku, kuisubiri siku ambayo ingesimama wote wangejua kwamba huko alikopelekwa mwandishi huyo alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Kutokana na msongo wa mawazo na tatizo la moyo alilokuwa nalo Mama Edo, aliondoka duniani akiwa bado hajashuhudia saa hiyo ikiwa imesimama. Alitangulia kuondoka kwenda kuandaa meza ya kuandikia mumewe watakapokuwa pamoja kwenye pumziko la milele. Siku hazikuganda. Siku moja walipoamka, saa ilikuwa imesimama na kutoa ishara kwamba mwandishi George Peter Mazinge alikuwa amefika mwisho wa safari yake hapa duniani. True Color ilipata kiongozi mpya na Paris ilipata kiongozi mpya. Vieve alimaliza kusoma kitabu cha Nihukumiwe Tena, alikifunika kisha akapitisha mikono yake usoni. Baada ya kumaliza kusoma kitabu hicho, sasa aliweza kusikia sauti kubwa ya TV ambayo ilikuwa iko sebuleni. Mumewe alikuwa anaangalia mpira. Alishamaliza staili yake ya kusoma vitabu, sasa aliona kwamba ni wakati wa kwenda kumsumbua mumewe. Hani, Vieve alimuita mumewe ambaye alikuwa yuko busy akitazama mechi kati ya timu yake ya Arsenal na Liverpool. Arsenal tayari walikuwa wameshakuwa nyuma kwa bao 2 na kulikuwa kuna kila dalili ya kupoteza huo mchezo. Yes baby. Unajua inawezekana wewe ndio George wa hovyo zaidi hapa duniani. Maana hakuna unachokijua zaidi ya kuipenda tu Arsenal wewe. Ni sawa, una kingine? Yaani ungelikuwa na uwezo hata kidogo tu kama huyu mwandishi wa hiki kitabu hapa, hivi sasa ningelikuwa ni mke wa rais mimi. Du, aise kweli. Aliniambia wanawake wazuri wanaga akili ya kukosea kabisa. Haya, Arsenal ilishafungwa hapa. Twende na mimi basi nikajishindie vya kwangu huko. Ah, thubutu leo upati. Kwanza mwandishi kaniboa sana. Sijui kwa nini yake imefika mwisho na alishakuwa sehemu ya maisha yangu mimi. Sijui itakuwaje kesho ndo siku ya kwanza kabisa toka mwaka huu umeanza na hakutokuwa na nihukumiwe tena. Sasa unawaza nini? Si amesema kwamba mnaanza kusoma Usiku wa Malipo? Ah, tayari nihukumiwe tena ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu bana. Nitammiss sana George Peter Mazinge na saa zake. Twende mume wangu ukajipakulie minyama ya mkeo. George na mkeo waliingia chumbani. Kilichofuata huko sikukiona chochote kile zaidi ya giza. George Daktari SR au mwite George I Mwakalinga anakuambia hivi, huu ndio mwisho wa kitabu cha kwanza cha Nihukumiwe Tena. Anasema kwamba ni kushukuru sana wewe ambaye umesikiliza mpaka hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana na karibu tena wakati mwingine. Na kitakachofuata kitabu baada ya Nihukumiwe Tena kutoka Bwana George Daktari SR ni kitabu kinachoitwa Usiku wa Malipo. Kutakuwa na mpya gani ndani ya Usiku wa Malipo? Basi atakapokuwa tayari kutusogezea skripti ya maandishi ya simulizi hiyo, mimi nitakuwa tayari kuwa nyuma ya mic na kujuza alichokiandika. Natumai umeenjoy sana Nihukumiwe Tena kutoka kwa George Daktari SR. Subiria simulizi mpya iitwayo Usiku wa Malipo. Nitakuwa nyuma ya mic kujuza. Lakini wakati tunasubiri Usiku wa Malipo na kitabu cha pili cha Nihukumiwe Tena, basi hapa hapa tutakuwa na simulizi ya The Football, yani mpira wa miguu, kutoka kwa Patrick CK, mkali wa hizi kazi za simulizi za kipelelezi. Matao Mulumbi unamjua, yuko ndani ya The Football akifanya yake. Tukutane huko.